Je, unalifahamu daraja la Mungu? Je, unakufahamu kijungu na maajabu yake? Basi ni rahisi tu. Ungana na wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus katika ziara yao ya kimasomo kwenda daraja la Mungu na kijungu.
Mimi naitwa Mwalimu Mtambo wa shule za St. Mary's Mbeya Sekondari. Tunashukuru sana Mungu kwa kuwa anatulinda na kutulea kila wakati. Na muda mwingi shule yetu huwa ina ratiba nzuri sana za kupeleka watoto kwenye masomo ya ziara mbalimbali, study tour. Na muda mwingi shule hii imekuwa kwa kweli inahakikisha kuwa kila mwanafunzi anaelewa vizuri anachofundishwa darasani na pia kwenda kuangalia kwa macho ana kwa ana. Na imekuwa inaenda sehemu mbalimbali, wamesoma mambo mengi kwenye jiografia, kuhusu mambo ya ziwa, wanaenda ziwa, mambo ya maji moto pia wamekuwa wanaenda huwa kujua ukweli halisia kuwa kile wanachosoma darasani na walimu ni kweli kipo, isiwe tu kama ni hadithi simulizi. Na kwa siku ya leo tunamshukuru sana afisa tawala wa shule hii Anusiata Ngonyani ambaye ametoa kibali kuwa leo tuende ziara ya kimasomo eneo linaloitwa God's Bridge, daraja la Mungu. Leo hii ndo tunaanza safari kwenda huko, na tunamuomba Mungu atutangulie tunakoenda huko tufike salama. Watoto wamesoma mambo mengi kuhusu jiografia, ndio hii sasa tunaenda huko God's Bridge Tukuyu, watoto wakahakikishe kwa kuangalia na macho ana kwa ana.
Afu unajua ni matunda.
Maana walikutana na Chifu Lusajo ambaye ndiye muongozaji wa wageni maeneo hayo.
Alafu wagunduzi wa daraja la Mungu ni kabila la Wandali. Wandali na Wanyakyusa, Wandali na Wanyakyusa ni kabila moja. Wenyewe wametokea Kongo. Vita vile tutaenda kuishi wapi? Likatoka kundi moja akashangaa anaibukia Morogoro. Morogoro akapata kabila moja ambalo tunasema Waruguru. Waruguru wakaanza kusema hawa watu mbona ni wachawi. Baadaye akasema hapa tunashikwa kwamba ni wachawi. Sasa tutaenda kuishi wapi? Wakatabiri tunaenda kuishi sehemu moja nzuri. Katika utabiri wao wakatabiri Rungwe. Sasa wakasema tutapita wapi? Wakasema tutapita Livingstone kuja Makete kutokea Busokelo. Kwa hiyo likatoka lile kundi. Hao kufika Livingstone wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba mbona njia tuliyopita mtu aliyotutabiria mbona ametudanganya? Sisi tunaona kama mbali, wengine wanasema mbona ni karibu. Pale akagawanyika makundi mawili. Wanaosema mbali wakasema wanyoshe mikono wakajitenga. Wanaosema karibu nao wakajitenga. Wanaosema karibu ndio wakajiita Wabusokero. Ndio walipita yani njia ya kutokea ndio Wanyakyusa walioingia Rungwe. Wanaosema mbali ndio wakajiita Wandali. Yaani kwa Kiruga tunasema neno mbali ni ndali. Wakapita ya Mpemba wakaingia Ileje. Lakini kule wakawa wanaishi maisha mazuri, wakawa wakapata mifugo hii, mbuzi, kondoo, kwa ufugaji. Au Warungwe wakawa ni wakulima tu, lakini wakawa hawana mifugo yoyote. Sasa baadaye walikuwa wanavaa nguo fulani ambayo sisi tunasema liabi, yani wanajifunika tu hapa zile za nani ehe. Basi ukatoka msaada wa serikali mitumba au Warungwe wa Busokelo sasa. Au huko akasikia wenzenu wanaishi maisha mazuri, wanavaa nguo vizuri. Sasa akasema tufanyaje? Twende tukawape mbuzi, tuchukue nguo. Ndio akatoka kule. Hao kufika hapo mbele kukuta kuna mto mkubwa ndio hapo hakuna madaraja. Tutapita wapi? Maana madaraja hamna. Hata ili hapo wakati bado hajagunduliwa. Wakakuta sehemu moja ni pembamba, ndio tunasema Ndanyeli Tebukomo.
Nanyete huko.
Ndanyeli Tebukomo ni kwamba hujaruka vizuri. Kwa hiyo pale ndio walikuwa wanaruka. Sasa urukaji wao walikuwa wanafunga mbuzi shingoni, wanakuja kujifunga kiunoni. Kutegemea yeye, maka akisema aruke peke yake, Anaruka, lakini akisema aruke na mbuzi inashindikana, maana mbuzi inakuwa mzito. Anashinda kuruka. Kwa hiyo akawa anafunga mbuzi shingoni, anakuja kujifunga kiunoni, anaacha umbali fulani wa kamba. Kutegemea kwamba yeye akikimbia na mbuzi si anamfuata nyuma. Akiruka mbuzi akiona maji akawa anarudi nyuma, akawa anavutwa yule mtu anaingia ndani kwenye maji. Kwenye maji na ule uzito tena mbuzi naye kwenye maji.
Wote wanazama.
Sasa lile kundi la watu wakawa wanasema atanyerite bukomo, yani hajaruka, anaruka mwingine kwa staili hiyo.
Hairuka vizuri.
Walikufa sana pale watu. Kwa hiyo kutapatapa kwa njia, mara mtu jamani ndugu yangu amekufa hapa. Kuja kufika hapa, maana ndanyerite mkomo iko mbele kidogo. Kufika hapa nakuta kuna daraja. Kwa hiyo ndo wakaanza jamani huku daraja, ndio kaanza kuvuka maelewano ya ng'ambo ya watu wa Busokelo na huku Wandali. Ndio ikawa anatumia hii. Kwa hiyo ndio historia ya huku.
Na manake
Na
Madini kwa nini yakuwa yapiti hapo?
kwa mfano kuna madini ambayo yani ni hatari. Kwa mfano kama mercury.
Angalia huko.
Hiyo mercury ni kitu fulani ndio anatengenezea silaha, unaona? Kuna vitu vingi alafu wanatengenezea sana kwa mfano kwenye kusafishia madini. Unaona? Kwa hiyo ni kitu cha hatari ambacho yani kina mionzi. Kwa hiyo
Unamaanisha kwamba madini yani inakuvuta chini.
ule mvutano. No.
Si ina maana wewe ni una hela sana sasa.
Sasa yamedhibitiwa kwa sababu saizi yapo chini ya serikali.
Ya serikali
Ah, okay.
Kwa mfano hata mimi nikisema nitoe, na hapo labda nitatoa kwa sample.
Eh.
na utauza wapi?
Na hapo hata nikisema niuze yale nijiwe ambalo sasa niunde mtandao wa magari. Hayo magari yatakamata tu njiani kwamba wanaenda kuuza nini? Wapi? Hayo madini wamepata wapi? Kwa sababu hata serikali inajua kwamba hizi sehemu zina vitu kama hivi. Ndio maana sasa hizi kuna ulinzi.
Sasa mbona unasemaga hapa sijui eti hauwezi kuvuka bila kutoa sijui kitu?
Wapi hapa?
Eh, nilisikia kwamba
Ni Kijungu. Kijungu ndio huwezi kuvuka kwa sababu Kijungu kama unaenda ng'ambo unatumia mguu wa kulia unapandia kushoto.
eh?
Ukitoka kule ng'ambo unatangulia kushoto unashukia kulia.
Mtaenda.
Ndio tunataka kwenda.
Huko Kijungu na kwenye kuna
Ukikosea.
Na hapo kuna daraja kama hilo.
tunaenda.
Ukikosea.
Ukikosea unadumbukia.
Kwa hiyo inabidi lazima hata upunguze.
Eti ni kweli iliwahi kupasuka likajiunga lenyewe?
Hapana, yani hili tumelikuta hivi jinsi lilivyo hivi hivi. Mababu na mababu wamelikuta hivi hivi.
Kwa hiyo
Unaona?
swali langu kwanza, umesema huku kulikuwa na madini ambayo hao wa Russia walikuwa ndo wanakuja kuchimba.
Sawa.
Mpaka sasa hivi serikali inaendelea kuchimba au bado yako vile vile?
Hayako vile vile.
Hawajaanza kuchimba. Na je, katika taarifa zote za hawa Russia toka kuondoka kwao wamewahi kuandika chochote kuhusu hili daraja
Kuna beacon. Kuna beacon za zipo nitaonyesha.
ambazo wamezionyesha? Waliziweka wenyewe,
Ambazo sasa sisi tunashinda kuzisoma.
wameweka kwa lugha yao, ina maana.
Anaweza kaandika T number lakini usijue mishale imeenda hivi. Unaona? Kwa sababu hata wenyewe walikuwa watu wengi sana kama zaidi ya 700. Hata Nyerere jinsi ya kuwatoa alitumia nguvu sana.
Au Warasha
Kuna watu walikufa sana. Hata mababu zetu walikuwa wanaua hao Russia kwamba utatoa ushahidi tutakukuta na hizi mali hapo wanachangana wanapigwa.
Ndio.
Huku ndo Kijungu. Kijungu ni neno la Kiruga ambalo linafahamika chungu. Kuna chungu cha kwanza, alafu kuna chungu cha pili. Hapo katikati pana daraja. Hili daraja kama unaenda ng'ambo unatumia mguu wa kulia unapandia kushoto. Kama unaenda ukirudi unatangulia kushoto unashukia kulia. Ndio balance yake. Ukienda tofauti na hapo lazima udumbukie. Ukidumbukia unaingia kwenye chungu cha kwanza, kuja kwenye chungu cha pili, haya maji yanapanda mlima. Hapa tuliposimama maji yamepita chini. Hapa. Yamepitia kule njia ya pili, yamepitia huku. Kule juu kulikuwa na kisima.
Pembeni ilikuwepo njia ya kuswagia ng'ombe kwenda machungoni. Ng'ombe kienda kunywa maji akana tumbukia. Mwenye ng'ombe akifika na ng'ombe milimani anashangaa ng'ombe mmoja haonekani. Jamani, ng'ombe wameiba, anapiga kingoma. Jamani, huku ng'ombe wameiba, atatafuta wapi? Mpaka siku saba. Siku saba anakuja kumkuta kuna sehemu moja maji ndio anaibukia. Yakiibuka ndio anaelekea kwenda daraja ya Mungu. Sasa sisi kuja kugundua kwamba haya maji yanapanda mlima. Maji ya kwenye chungu yakichafuka na kwenye kisima huko kama kisima. Kwa hiyo wazee wakapanga mawe, kuweka nondo, walivyoweka nondo baadaye mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi tena halmashauri ndio nataka izibue tena kwamba mtu anakuwa na uhakika. Lakini ukija mwezi wa tatu kipindi cha mvua kuna chemchemi sasa maji yanaruka pale.
Yanakuwa naruka pale.
Na hapo yanaibua. Kwa hiyo kwa nyie hamwezi kuvuka pale. Ni mimi tu ndo navuka hapa Kijungwe.
Wapi sasa?
Wewe utakuwa unaangalia.
Hapo hapo kwa kushoto, kwa mkono kushoto na kulia.
Ehe, wewe utakuwa unaangalia.
Mmesikia?
Alafu hizi sehemu zinatakiwa uwe makini. Kwa sababu tofauti na daraja ya Mungu unaweza ukashika maji. Unaona? Pale hapawezekani hata kushika. Hata kupaona tu hivi. Wewe mwenyewe utaanza kusema kweli hapa naweza nikana kurudi ndio anakosea mashariki pale.
Aisahau.
Ndio nakuta mtu akidumbukia amekaa siku saba. Alafu kuna sehemu moja juu kidogo amekufa hapa Maoza.
Siku saba amekiwa mzima amekufa.
Alafu kuna sehemu moja ndio tunasema parking ya mizoga. Ile parking ya mizoga ni kwamba maiti zote za kutoka huku juu Ibililo, Kiwira. Kuna sehemu moja tunasema uwanja wa ndege.
Oh, kule juu.
Ehe, ukitoka kwenye ndizi pale anapouza ndizi, kwa mbele si kuna miteremko ile. Pale kuna magari yanapaa hivi.
Kweli.
Yanaenda mtoni. Yaani akishindwa breki kule anapaa, yaani akienda mtoni ndio anaenda mto Kiwira. Akienda mto Kiwira ndio anakuta maiti nyingi zinakuja kwenye parking. Unakuta unakuta kichwa,
Huku sasa.
Mzazi wa nani?
mara mkono. Kipindi cha mvua maji yote, si unaona kama mvua inanyesha kule? Unakuta imeshusha maji hapo pote hapa pamenyoka.
Za siku.
Kwa hiyo hapa ndio pamepinda. Kuna sehemu moja kuna pango.
Ambako ndo maji na afu ndo arudi.
Ndio maji lazima atue kule, uchafu wote unabaki kule. Kwa hiyo maiti za Kijungu zinaenda daraja ya Mungu. Lakini maiti za Ibililo haziendi daraja ya Mungu, zinakwama, ndio tunasema parking ya mizoga.
Loleza TV. Yeah, Loleza TV. Loleza TV. Loleza TV. Yo, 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 yo. Molia tembo sivike kumekucha leo. Molia tembo sivike kumekucha leo. Moto wa injili, moto ya wokovu. Ukitaka habari zetu angalia Loleza TV, Loleza TV, Molia tembo lele, Loleza TV, yo. Usisahau kusubscribe. Kumekucha leo, kumekucha leo. Loleza TV, yo, kwa habari za uhakika usisahau kusubscribe hapo chini yo. Loleza TV. Malia tembo kumekucha, Loleza TV. Malia tembo kumekucha, Loleza TV. Loleza TV. Kwa matukio yote ya Mbeya Town, utayapata Loleza TV. Wana wa Molia, wana wa Injili, wana wa Molia, wana wa Injili, Loleza TV. Kwa matukio yote ya Mbeya Town utayapata mule. Usisahau kusubscribe. Loleza ye, Loleza mambo.
Wanafunzi wanatuelezaje juu ya maeneo hayo?
Kwa hapa jamani, kama mnavyoona tumekuja kwenye tour ya kishule form 3 kutoka St. Mary's Secondary School. Tumekuja huku sehemu inaitwa God's Bridge ambapo tumepata kuona daraja ambalo ni halijatengenezwa, nilipo tu toka enzi hizo mababu watu wetu wamekuta, na tumekwenda kujifunza mambo mengi sana hapa. Tumetoka sehemu ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Kijungu, maarufu kama Kijungu, ambacho ni jina la kikabila, lakini kwa Kiswahili chetu tunaita chungu. Huko tumepata kwenda kugundua vitu vingi sana, ambapo tumeona kuna vitu kama kichungu cha kwanza na kichungu cha pili, na tumeeleza jinsi ilivyo. Kwamba kuna maajabu yake, kwamba kitu kikizama kinaibuka baada ya siku 7, ambapo ni vigumu kuamini mpaka wewe mwenzangu ambaye uko shule nyingine au kwa sehemu nyingine tofauti ukaja kujifunza na kujionea. Ni pazuri, climate nzuri, panafaa. Asante. Wasichana.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Kisuna from 3 Blue.
Labda nikiwa na nyavu.
Leo tumekuja God's Bridge.
Ila usiku ndo nakamata
Wanafunzi wa form 3 wote. Hapa tumejifunza kwamba tumejifunza jinsi daraja, historia yake.
Vingi na umefurahia kuja hapa?
Ndio, nimefurahia kwa sababu inavutia, inapendeza.
Naitwa Isaac Paul.
Unasoma form ngapi?
Anasoma form 3 shule School Mbeya.
Basi kumbe tusitumie muda
Huku umekuja kufanya nini?
Huku nimekuja kwa ajili ya maalum, kwa ajili ya tour kama the God's Bridge, nimesikia tu. Kwa hiyo nimekuja kujua mambo mengi ambayo
Sasa tunapita huko, tunapita.
Vitu mbalimbali, ujuzi pia tunakuwa.
Ngoja waje.
Lakini umefurahia tu?
Yes, nimefurahia, nimeona vitu vingi, nimegundua vitu vingi ambavyo mababu zetu walikuwa wanafanya, lakini hata pia ambavyo vitasaidia katika masomo yetu kwenye mitihani.
Kwa jina naitwa Godwin Wilson Kombo.
Hapa umekuja kupata nini katika eneo hili?
Eneo hili tumekuja kujifunza picha mbalimbali za kijiografia kama tunavyoona daraja hili, mto na vitu vingine mbalimbali.
Lakini umeenjoy wenyewe umekuja huku?
Tumeenjoy vilivyo. Na naona wanafunzi wengine wapo kule. Tumeona jinsi gani imetokea. Kijiografia tunaweza tukasema kwamba mlipuko wa volcano ukitokea huwa una form feature inayoitwa sill ambayo inakaa horizontal. Sasa miamba ya juu ilikuwa migumu, lakini ya chini ilikuwa milaini. Kwa maji yaka erode chini afu juu ikabaki.
My name is Beatrice Lawrence. I have come here to God's Bridge. I have understand well which they have taught us. Thank you, Madam Munyani.
My name is Solomon Kimwaga. I am in Form 3 grade. I'm coming from St. Mary's Secondary School, Mbeya. I learned that this was the bridge is a natural resource which was discovered by the Ndali tribe people.
Nimejifunza vingi sana. Kwanza nimejifunza kuwa pale katikati kuna shimo, mtu akidondoka kuna mtu ambaye ana save watu kwa siku mpaka 7 zipite.
Unaionaje safari ya leo?
Safari ya leo nimeifurahia sana. Kwanza nimejifunza mambo mengi kulingana na jiografia ya huku jinsi ilivyo. Mandhari yake ni mazuri sana.
Je, uliwahi fika huku?
Sijawahi.
Kipi kimekushangaza sana kulingana na mazingira ya huku?
Kilichonishangaza ni kijungu jinsi kilivyokaa na jinsi maji yanavyoelekea.
Utawaelezea nini wenzio ambayo hawajafika huku?
Nitawafundisha jinsi kijungu kilivyokaa na madhara ya kugusa maji yake na vitu vingine vingine.
Je, utapenda wanafunzi wenzio waje tena huku wengine? Unawaambia nini wale ambao wamebaki hawajaja leo?
Nawashauri waweze kufika huku ili wajionee jinsi hali halisi ilivyo.
Unaitwa nani? Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Asante kwa ushirikiano.
Ramla.
Ramla. Ramla, unajisikiaje kufika huku?
Najisikia vizuri.
Unaambiaje wanafunzi wa shule nyingine na ambao hawajafika huku kabisa?
Nawashauri wafike ili waweze kujifunza vitu mbalimbali.
Kitu gani ambacho kimekutamanisha zaidi huko ambacho unatamani uje tena siku nyingine?
Kuona kijungu na daraja.
Unaitwa nani?
Naitwa Kempila, I'm from 3 Group. Tumekuja kutembelea katika Kijungu. Tumeona vitu vingi na tumejifunza vitu vingi. Pia tumejifunza kuhusu kijungu cha kwanza, maji yanapotoka mpaka yanapoelekea, na pia tumejifunza katika kijungu cha pili kwamba maji yanapotoka katika kijungu cha kwanza yanaishia mle mle, na kijungu cha pili yanakuwa maji yanakuwa hayaendi kokote, kwa yanakuwa yamebaki pale pale kwenye kijungu cha pili. And then tumefurahi kufika hapa, tunamshukuru Madam Ngonyani kwa kutupa chance ya kufika. Thank you.
Jina langu ni Elias, niko form 3 commercial ndani ya Stmarys Mbeya Secondary School. Leo tumekuja huku God's Bridge pamoja na Kijungu. Katika huku Kijungu tumejionea mambo mengi ambayo pia ni ya kufurahisha na yanastajabisha kwamba Kijungu mtu anaweza ukaingia Kijungu kuonekana ndani ya kijungu cha pili unatumia siku 7 na ndo unatokea kijungu cha pili. Kwa hiyo mimi nawashauri watu ambao mko shule huko zingine na wananchi wa kawaida, muwe mnatembea katika vituo vya utalii kama hivi kujionea mambo ambayo yanapatikana katika nchi zetu na sehemu zetu.
Kwa jina naitwa Fardosa Ibrahim. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Stmarys Mbeya. Hapa tulipo tumekuja kutalii kama shule yetu ilivyo tupa fursa nyingi na kawaida yake kutupa fursa nyingi. Kwa hapa kama tumekuja hapa ni Kijungu na tulienda God's Bridge, tumetoka sasa hivi ni Kijungu. Tunaangalia angalia mandhari na mazingira ya hapa.
Toka safari mwanzo mpaka sasa, ni kitu gani ambacho umekiona kimekufurahisha zaidi?
Kitu ambacho kimenifurahisha mpaka sasa ni kwamba nimeona vitu ambavyo sijawahi viona. Kwa mfano daraja la Mungu ni daraja ambalo lipo tu natural lakini halijajengwa na binadamu. Yaani lipo tu. Nikishanga sijaiona kitu kama hicho. Kwa hiyo nimefurahishwa na nimevutiwa.
Labda katika hii safari imekujenga vipi kimasomo yako?
Kimasomo tunajifunza mengi kuhusu rock, kuna soft rocks kulingana na yani zinavunjika vunjika kutokana na maji kuyapiga sana. Zile soft rocks zinapata kuna ni kuvunjika vunjika, inabaki hard rock peke yake. Ndio maana katika mawe tunayoyaona kwa hapa yote ni hard rock, yani hayavunjiki. Kwa maana hiyo soft rocks nyingi zimevunjika na zimeondoka.
I just want to say that I love them so much, and I thank them for being with me in this world, and I thank them for allowing me to be in this school, and I thank them for everything which they have done to me.
Walimu nao wahitimisha.
Kwa majina naitwa Doreen Mituga, mwalimu St. Mary's. Tulikuwa tumeenda trip God's Bridge Tukuyu. Kwa kweli safari tulianza hapa vizuri, tumefika Tukuyu salama, na kwa kweli tunaweza tukasema kwamba tumejifunza mengi, na kweli Mungu ni Mungu wa ajabu, na Mungu kweli ni muumbaji. Tuliyoyashuhudia pale ni mambo mpaka wewe ukisimuliwa saa zingine huwezi kuyaelewa mpaka uyaone wewe mwenyewe na macho yako. Huwezi amini kwamba kuna daraja liko pale, na hilo daraja si eti kwamba limetengenezwa na mwanadamu, ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu. Tofauti na hapo, kuna pia sehemu inaitwa Kijungu. Ni sehemu ambayo kweli ukiangalia hata kwa macho yako unashtuka na unachanganyikiwa pia. Kwa kweli, yani tumeona mambo ambayo hata kusimulia unashindwa, lakini tumejifunza mengi kusema kweli. Sehemu ya Kijungu ni sehemu ambayo kwamba kwa mfano unaingilia kwa mkono, kwa mguu wa kulia, na unavovuka kwenda ng'ambo nyingine unatanguliza mguu wa kulia, lakini unavokuwa unarudi unatanguliza mguu wa kushoto. Ina maana unavoingia ukiweka mkono wa kushoto utadumbukia, na unavokuwa unatoka ile ng'ambo nyingine ukija hii ng'ambo nyingine ukitumia tena mguu wa kulia tofauti na maagizo pale utadumbukia. Na ukidumbukia basi hupatikani hapo hapo, utapatikana baada ya siku 7. Kwa kweli tumejifunza mengi, kwa sababu pia tumekutana na kaka mmoja pale ambaye alikuwa ni wa msaada mkubwa kwetu.
Kutuelekeza, kutuelimisha mambo mengi kuhusu sehemu ile. Kwa kweli ametuelimisha mambo mengi.
Mimi naitwa Haruni Fundi, ni driver wa St. Mary's Campus ya Mbeya, na tumeondoka kwenda Kinyungu. Mwenyezi Mungu tumeenda tumerudi salama, na ishara tumeshafika na tumefika na watoto wameshafika tayari, wako wameshafika shuleni.
Nipende kurudia tena nimshukuru Madam Ngonyani, afisa tawala wa shule za St. Mary's, mwenye roho nzuri kutoa nafasi kupeleka watoto kwenda kusoma masomo ya ziara. Kwa kweli anawapenda watoto, anataka watoto wasome uhalisia kuliko simulizi. Tumeenda asubuhi na tumerudi muda kama hii mnavyotuona naongea hapa. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri, tumefika kule mida ya saa 4. Tumeangalia mambo mengi, kwa kweli yale ni maajabu. Tumemkuta tu guide ambaye kwa kweli ametuongoza safari yetu salama. Ametuonyesha mambo mengi na amekuwa anaongea kwa hapa palitokea hiki na hiki. Kwa kweli tumeona. Kutoka hapo pia tumeenda sehemu inaitwa Kijungu. Pale ni kweli unafikiri ni chungu ambacho kinatoa moshi. Na amekuwa anaeleza kuwa mambo yanavyokuwa hapa pana mambo ya ajabu pia. Tumeona anatuonyesha mto unatembea chini ya ardhi na juu watu wanatembea. Mimi nikushauri mzazi unaonisikiliza, mlete mtoto wako St. Mary's. Usi unasikiliza tu, mlete mtoto wako St. Mary's kuanzia baby class. Yaani mtoto atajifunza mambo mengi, sio darasani tu. Atatembea na walimu wa kiziara, kimasomo, kumuonyesha maeneo ambayo kweli ya kijiografia, yani kwa kweli ni kuzuri. Na shule ya St. Mary's ni nzuri kwa watoto. Karibuni sana wazazi, leteni watoto wenu kama navyosema hapa. Usichelewe, nafasi bado iko wazi. Mwaka huu mlete mtoto wako mapema, usichelewe. Uongozi wa St. Mary's uko imara, uko vizuri, walimu wako vizuri. Yani nakwambia ukweli, mlete mtoto wako. Mtoto wako atakusimulia anachojifunza na sema nao kwenda kujifunza, atakusimulia na atakwambia siwezi kuhama St. Mary's, siongei uongo ila naongea ukweli. Karibu sana St. Mary's. Mungu mbariki Madam Ngonyani, Mungu bariki St. Mary's. Amen.
Kupitia LOLEZA TV, natumaini nawe umejifunza kitu na kuamini kuwa shule ya St. Mary's Mbeya Campus ndiyo shule pekee ya kumpeleka mwanao.